Team Cyntah's Corner, welcome back again to my YouTube channel. If you're new here or if it's the first time to click to this video, please do the necessary, like the video, subscribe, leave a comment, and also don't forget to turn on the notification bell so that anytime, any day, any moment I get to upload any new video, you will get notified and you will also get to watch my videos ukiwa wa kwanza. If you're a returning subscriber, thank you so so much for always coming to watch my videos. If you're a new subscriber, feel at home. This is a home of positivity and good vibes. Sorry guys. So guys, okay, sijui kama bado mnanisikia. Let me know in the comment section cause the hiyo video nimefanya hapo nyuma nimeambiwa that sauti yangu iko chini, and thank you so much for huyo fan ameniambia sauti iko chini. Thank you so so much. That is the kind of fans of people wenye nataka kwa channel yangu. Thank you so so much for that. I hope sahi unanisikia, na bado kama unisikii, let me know ndo nijue what to do in the next video. So guys, najua watu wamekuwa wakiuliza what is happening between Obinna and Dem wa Facebook, cause in the beginning of the year mambo ilianza kuchange. That's when waliacha kufanya nini pamoja content, weekly show pamoja and all that. And now this month Obinna alichange the weekly show, aka hide the videos zote zenye ashaifanya na Obinna, so fans hawaku get to understand kwa nini alifanya vile, but you guys, wengi wanasemanga that Obinna or Dem wa Facebook will one day come and address the issue, but utachoka kungoja. These two people hakuna siku washai kuja ku address issue hapa, wanaonyeshanga maybe through messages, through maybe songs, hapo ndo unajua chenye wanamaanisha, but hawatawahi kuja wameweka video waki address the issue. You better get it, you better zoea hiyo, ni kitu najua. So the reason now as to why these people choose maisha yao ikuwe underwater, underground, chini ya maji, maisha fiche, private life. One first reason is, guys, you remember before we knew Oga Obinna as a brand and we knew Dem wa Facebook as a brand. Yes, and after these people walikuja wakaungana and wakaanza kufanya content pamoja, kuna these two brands zenye pia zili come out. Baby, remember kuna Dem wa Facebook is a brand. Now this is Baby pia amejiongeza, ame come up. On the other side there is Oga Obinna as a brand. Na pia hapa kuna Baby wa Baby. So guys, what happened? We focused or tulieka a lot of energy kwa these new brands. That is Baby brand and Baby wa Baby's brand. And tukaanza kusahau the existing, okay, zile brands zilikuwa, that is Oga Obinna brand and Dem wa Facebook brand. And these people waliona that hii kitu itaua brands zao. That's when waliamua it's better at least kila mtu afanye at least nini part yake kidogo kidogo, ndio brands zao za kitambo ziendelee vile zilikuwa ziko. And that is what happened. Yeah, hivyo ndio ili happen. That's why uliona walienda underwater na watu wako huku wakitetateta sijui nini. Hao watu wako pamoja and wanajua chenye wanafanya. Ni vile tu hawezi kuja wa address kwa video or online. And also another thing, another reason ni trolls. The trolls zenye zimekuwa zikiendelea online mpaka watu wana DM, mpaka watu wanaenda to an extent of DMing Obinna or either Dem wa Facebook, na wakimu DM ni matusi pia, wanaanza ku include the kids hapo. And also you remember kids are innocent in this story.
So what is happening between Obinna and Dem wa Facebook, it's none of their businesses. Hawafai kuwa included kwa the dramas za maybe watu kwa online. So pia Obi alifeel no. Na mi guys naonanga hii ni kitu they sat down and wakaifanyia hesabu, waka come up with this conclusion ya kila mtu peke yake. Yeah. Also another reason is to pia brand ya Dem wa Facebook. Okay, ilifika to a place kila mtu akaenda brand yake. Dem wa Facebook now. Hii sasa time ndio sasa watu waliona ile message Obinna, okay, ile message Obinna alisemanga huko nyuma that one day anataka aje Dem wa Facebook akiwa anaweza jisimamia kivyake. Hao watu walikuwa washa plan everything. Everything that is happening today was all planned. Ilikuwa planned. Si kitu tu imetokea pap. No. These people waliketi chini wakaona this and this ita hurt brands zetu and it's high time we come up with maybe njia poa yenye inaweza at least save brands zetu. Mtu wakaona sasa kufanya vitu privately itawasaidia. Yeah. So to those haters wenye wana think that weekly show ilikuwa terminated because these people were not in good terms, you are wrong, you are wrong, you are wrong, you are wrong. It's not right. These people were still together. These people had planned all this together. So mtazoea, itabidi mzoee. Everything is out here. Tunaona, we can see. Yeah. So guys, if bado huja subscribe, please subscribe, like the video and turn on the notification bell, guys. Ndio kila time nikipost utakuwa notified. And also don't forget to share this video. You can also tell me what you think. Do you have another reason as to why these people waliamua kwenda underwater? Maybe if you have it, let me know in the comment section. I'll be right there to respond back to you. So I think tutafika pale. Thank you so, so much for tuning in, staying along with me. Yeah, be blessed and have a nice day ahead.